Wale wasafirishaji wa dawa za kulevya hawana tena nafasi ya kusafirisha dawa za kulevya kupitia viwanja vya ndege. Sasa hivi dawa nyingi zinapita kwenye mipaka, kwenye nchi kavu, lakini pia baharini. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunatembelea mipaka yote ili tuhakikishe kwamba tunajenga mahusiano mazuri, tunajenga ushirikiano na taasisi zote za serikali zilizoko katika mipaka ili kuhakikisha kwamba tunafanya operations za pamoja kwenye mipaka yote ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti dawa za kulevya kuingia nchini. Kwa hiyo kupitia sasa Wizara ya Elimu na huo mtaala ukisharekebishwa na ikaingizwa somo la dawa za kulevya, tutasaidia wanafunzi wengi sana kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya. Wengi tuliowakamata na kuanza kuwahoji, baadhi ya wanafunzi wanatuambia kwamba wengine waliingizwa kwenye kutumia madawa ya kulevya kwa kuambiwa kwamba ukitumia dawa za kulevya unakuwa na akili.
Kwa elimu waliokuja kutupatia ni namna ya kuweza kubaini aina mbalimbali ya madawa ya kulevya. Lakini madawa ya kulevya ambayo sisi tunapambana nao katika boda yetu ya Horohoro ni madawa ya aina tatu tu, ikiwepo mirungi, bangi na heroin.
Sisi kama wafanyabiashara wa eneo hili tupo tayari kushirikiana na serikali ili tuweze kudhibiti madawa kulevya yasiweze kuingia kwenye nchi yetu, kwa sababu yana uwezo wa kuendelea kuangamiza vizazi vyetu.